Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.
MC Pilipili.
Heshima kubwa kabisa kwa binti yetu mpendwa Pilly, Bwana ameweza kumfikisha siku ya leo. Sasa nataka kabla hatujamkaribisha yeye ndani, kwanza moja kwa moja tuweze kuwakaribisha ndani ma maids. Tumpokee matron. Sasa naomba wote tusimame kwa pamoja.
Ekotide, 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 ekotide.
Mikono juu, mikono juu.
After the reggae,
Oh, oyo, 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 oyo.
make you do
Oyo, oyo, oyo.
After the reggae, play the blues. Make you do enjoy yourself, baby boo. Even your boo, get a boo. Share the gala, share the booze.
Naomba tupige makofi na vigelegele.
No be you I carry go, but now you I go carry go.
Cheers! Gonga tena kitambaa. Kama hamna kitambaa kuna tishu, shika tishu. Kama hapo ulipo hamna kitambaa wala tishu, naomba vua wigi. Hapa mbele. Wote mbele, wote mbele, wote mbele. Haya kweli siwaoni. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Oyo, oyo, oyo. Sijasikia. Oyo, oyo, oyo.
I'm gonna call you Lola. I'm going to be your Coco. Magari alifai kuna toyo. Na tukichoka da twende Moro. Usinipe gonjwa la moyo. 'Cause you them girls.
Zini, no matter umri umefikia wapi, waga nyama inaliwa. Hata ya ndafu inaenda. Na vizazi. Makofi.
Gave me his number, I gave him my name.
Makofi na vigelegele. Anasema anaongea sana bwana. Sasa hebu naomba mtambulishe kabisa yeye ambao anajua wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimtambulishe kwenu mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, Marco Kalumbilo.
Ah, jamani, makofi na vigelegele jamani. Yeye ndio mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa. Oh my God. Yaani unajua unaitwa majina mpaka unasikia vinyweleo vinasimama, haleluya. Maana sio Baba John, ah ah. Mume wangu mtarajiwa, husband. Alafu kijana mwenyewe alipotulia, hebu angalieni kijana jinsi alivyotulia. Yaani kijana unaona kabisa hekima imelala hapo. Mimi unajua unaweza ukamwangalia kijana kabisa ukajua hapa hamna usanii. Maana kuna vijana wasanii akianza tu kukwambia maneno yake unajua kabisa huyu msanii, oh, na kukupenda hata usiku silali. Wewe kazi yako mlinzi usiku utalalaje? Lakini bwana harusi yani anaonekana kabisa very nice. Safi very good. Na unajua mimi kuanzia kwenye utambulisho, unajua look hivi angalia hata bibi harusi mwenyewe. Very beautiful. Hey, makofi na vigelegele kwa bibi harusi jamani. Very beautiful. Na unajua mnapokuwa mmeoa msichana mrembo, utajua tu kwenye utambulisho. Kama bwana harusi hebu mtambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha kipenzi changu Baby Pili Mzava.
Watu baby. Unajua ukimwangalia kama hawezi kutamka baby lakini amelitamka haleluya. Maana unajua unapokuwa dimbwini Bwana mwenyewe anaachilia maneno yenyewe. Uone baby, achana na haya maneno. Unajua siku hizi maneno yamekuwa mengi, mara buu, bubu, a a. Baby, kipenzi changu Pili Mzava. Makofi na vigelegele vingi sana. Sasa unajua always ukioa msichana mrembo ni natural. Yaani unapomtambulisha msichana ambaye you are very proud of, very beautiful. Yaani automatically unasema huyu ndio mke wangu mpenzi, I love her very much. Oh my God. Straight. Sasa wale ambao wamekosea kuoa utajua tu kwenye utambulisho. Nasikia Bwana asifiwe. Nisingependa kupoteza muda na huyu ndo mzazi mwenzangu. Ndio mzazi mwenzangu na tena. Lakini utambulisho very nice. Na unajua Pili, she was beautiful toka akiwa mdogo. Yaani akiwa kadogo kabisa hivi unajua kabisa katoto kazuri. Unajua yani ukitaka kujua kama umejifungua mtoto mrembo ama sio, kakiwa kadogo, watu kama wanakuja kukutembelea, unaangalia jinsi wanavyombembeleza mtoto, yani it can tell. Wamama wanakuja wanakumbembeleza mtoto, yani ukiona watu wanakuja mpaka pale hapo wanamchukua mwanao hivi, unajua kabisa mtoto wangu anaita. Sasa utajuaje kama vice versa? Ukiona mtu anatoka huko alafu anamchukua mwanao anamwangalizia kwa mbali. Maana unajua kuna watoto wanazaliwa na sura zao za ukubwani. Yaani unamwangalia mtoto mpaka unaanza kumfananisha na mheshimiwa mbunge wa Bunda aliyepita. Sio huyo lakini. Yaani wa zamani miaka 70 na ngapi? Na kwa mbali. Alafu badala mtu amfanyie ajikichikichi, kwa mbali hapo anafanyia. Ah. We, hapo ndio umezaa vampire hapo. Hapo hakuna mtu. Lakini unajua mimi nimekuwa najiuliza binti mzuri kama huyu. Hivi bwana harusi mara ya kwanza nimeona wapi? For the first time.
Was where?
CRDB.
Eh?
CRDB.
CRDB tawi gani? Maana tujue kama tawi ambayo kuna wachumba. Naomba wanaume mlio single, unapata mchumba kulingana na benki unayotoka. Benki ya CRDB tawi gani?
Mbagala branch.
Mbagala branch. Hebu makofi kwa Mbagala branch. CRDB. Sasa wewe endelea kwenda NMB utakutana na walimu. Sasa Mbagala, okay, sawa. Na wewe ulikuwa kule ndani ama kwa hiyo ukaona wengi sana na nini ya pia.
Lakini nikamuona yeye.
Kwa hiyo bwana harusi ulikuwa unaenda mambo ya kikazi, unaacha mambo ya kikazi kwa mambo yako binafsi kwenye ofisi, si ndio?
Nikiongea kwa mabosi wangu hapo.
Hebu makofi na vigelegele jamani. Kwa hiyo ukawa unaomba zile ruti za mara kwa mara kwenda Mbagala. Yaani Mbagala ukawa unakuona karibu kabisa. Bwana harusi mbaya wewe. Lakini labda neno la kwanza, eti harusi mwaego, neno la kwanza labda bwana shemeji kuongelesha it was what? Neno gani?
Alinisalimia.
Alisalimia eh? Okay. Mtumishi kama nakuona. Alisalimia mambo? Okay, safi safi mtumishi bwana. Kwa hiyo namba yake ya WhatsApp ulipatia wapi labda? Naomba tuongeze.
Ukimwona au ukimwona mwambie bado nampenda, namkumbuka ukimwona. Tatizo mi bado nipoteleza kakosa sipajui, mara kafunga virago na akamua kondoka sitambui. Kibaya kinachoniumiza maneno maneno maneno, mara kwa ndugu rafiki, ya nini anawapa misemo. Najaribu papasa kwenda kwa macho taona chochote, yani kutwa mikasa kutwa nzima nani dunda dunda, na sina mani na sagarumbata au nani dunda dunda, sema chini mteme amoyo wangu nani dunda dunda, na sina mani na sagarumbata au nani dunda dunda. Ukimwona ukimwona.
Awabariki sana sana sana. Kuna watu ambao wametoka mikoani mmekuja kushiriki na mimi, sina cha kuwalipa. Zaidi sana Mungu wa mbinguni akawabariki kwa muda wenu ambao mmejitolea kuwepo pamoja nami. Yaani sina zaidi ya kusema asante. Mungu awabariki sana.